Wakati huo huo, wakazi wa Kiseke jijini Mwanza wamepata wakati mgumu baada ya madereva wa daladala kusitisha huduma za usafiri katika eneo hilo kutokana na barabara hiyo kuharibika vibaya na kushindwa kupitisha magari kwa usalama. Barabara hiyo imekuwa ni changamoto kwa wakazi wa eneo la Kiseke kwa muda mrefu sasa bila kupatiwa ufumbuzi wowote. Mwanahabari wetu Alex Mlai ana ripoti zaidi.
Ikiwa ni siku ngumu kwa wakazi wa Kiseke jijini Mwanza kukosa usafiri wa daladala kutokana na mgomo wa madereva. Kutokana na ubovu wa barabara hiyo, nauli za bodaboda zimepanda mara mbili ya bei ya kawaida, kwa kile madereva walichokidai kuwa wanatumia muda mrefu kwenda sehemu fupi, hali inayosababisha kutumia mafuta mengi pamoja na kuharibika kwa vyombo wanavyovitumia.
Aisee, barabara inatutesa sana kwa hali iliyofikia hii hatua, na ni siku sio imeharibika leo hii, ni barabara na siku nyingi hapa ni mbovu, haitengenezwi, haina matengenezo kabisa hii barabara. Sabasaba tuko tunaendea hadi Buku, lakini sasa hivi nauli imepanda hadi 2000.
Sisi tumeamua kugoma kutokana na ubovu wa barabara. Haki hii barabara imekuwa ni riski kwetu na kwa abiria kwa ujumla. Nadhani kuna baadhi ya maeneo wewe mwenyewe umeyaona. Hebu jaribu kutizama kama eneo la pale CCM pale. Ile ni riski, barabara imechimbuka, unapitisha gari juu ya barabara iliyochimbuka kwa chini. Pale ukifanya mistake kidogo tu unatumbukiza gari.
Hali iliyosababisha baadhi ya shughuli kushinda kuwemo kutofika ofisini mapema.
Kwa sababu ya barabara ni mbovu, sijaingia kazini mpaka sasa hivi saa 5 inaelekea.
Mimi nafikiri jambo wanalodai ni la msingi kuhusu ubovu wa barabara, lakini njia walioitumia ndio sio sahihi.
Mgomo huo umesababisha kutoelewana kutokana na mmoja wa madereva wa daladala kuendelea kufanya kazi, hali ya wasukuma wenzake kumsimamisha na kushusha abiria wote na kumwamuru asitishe huduma hiyo mara moja.
Sasa baada ya kuwa tumetoa maamuzi ya kugoma, huyu mwenzetu kakeuka, na sisi tulikuwa tumepanga ndio tuko naye hapa, tunaenda naye kizingiti na kwa kumgomea kwa kutokana kwamba ameenda tofauti na sisi.
Unajua nini sawa bana? Mimi taarifa nilikuwa sina kama hao jamaa wana mgomo. Unaona bana? Mimi nimepigiwa dogo langu hapa simu kama unajua tufanye tudamshe gari, sawa? Ah, nimedamsha gari, nimeenda nimerudi. Ndio nikasikia kwamba kuna mgomo.
Barabara hii inatumiwa na wakazi wengi katika eneo hili la Kiseke imekatika kati kwa kati, hali ambayo inawapa wakati mgumu sana katika kutumia barabara hii, kwani imeharibika kutokana na mvua kubwa iliyokuwa zikinyesha. Alex Mlai, Star TV, Mwanza.